Bwana Yesu asifiwe. Mbinu ya nne ni hii: iamuru asubuhi yako kwa kulitumia neno la Mungu unaloliamini, kwa kutumia neno la Mungu unaloliamini aliloliweka katika asubuhi yako. Mtu yote anayefuatilia mambo yanayoendelea duniani na mataifa tofauti tofauti, unajua kabisa hizi si nyakati za kawaida. Kuna vitu vinavyotokea vinavyofanana ambavyo sina muda wake wa kufuatilia kusema. Unahitaji kuchunguza vitu gani vinafanana kwenye mataifa tofauti tofauti. Havitokei kwa bahati mbaya au bahati nzuri, ni nyakati, ni kipindi. Na kwa sababu hiyo unahitaji kujua jinsi Mungu anavyozungumza juu ya vipindi mbalimbali ambavyo watu wake na ulimwengu unapitia, ili tujue namna ya kutembea katika ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuangalia mbinu hii na vitu kama na mambo kama matatu hivi ambayo nataka kuweka ndani ya moyo wako, alafu tutafanya zoezi hapa. Jambo la kwanza ambalo nataka nikufahamishe kwenye ile Ayubu 38:12, tutarudi hapo. Ikiwa una siku zako, ikiwa una siku zako, ina maana una siku yako, na ina maana una asubuhi yako. Biblia inasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Hapa anazungumza na Ayubu. Hapa anazungumza na Ayubu. Anasema siku zako. Siku zako inamaanisha ndani yake kuna siku yake. Siku zako maana yake nyingi, lakini ndani yake kuna siku yake. Ndani ya siku, jana nilikwambia kufuatana na kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5, siku imegawanyika katika vipindi. Mchana ni jina ambalo alitoa kwa ile nuru, na giza akalipa jina usiku. Alafu akasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Hakusema siku ya kwanza, alisema siku moja, ili tujue siku moja imebeba kitu gani. Ni kipindi cha siku moja, kina mchana na usiku, na kina jioni kama mlango wa usiku, kina asubuhi kama mlango wa mchana. Unaposoma katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 32, tunakuta habari za wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na mambo yale ambayo wana wa Israeli wanatakiwa wayatende, ambayo inamaanisha katika nyakati ndani yake Mungu ameweka mambo tunayotakiwa kufanya. Ukitenganishwa na nyakati zako, utapata shida sana kujua kitu cha kufanya katika hizo nyakati. Mungu ameweka vitu vya kufanya ndani ya nyakati. Kwa hiyo unapozungumza juu ya siku yako, maana yake katika siku yako kuna kitu Mungu alichokupangia cha kufanya, kipo. Nazungumza hili kwa makusudi kabisa, ili ndani ya moyo wako ujitengenezee utaratibu wa kujitazama wewe mbele za Mungu, kujua kitu cha kufanya. Na unapotizama unaweza ukawa na kampuni. Ile siku kampuni inazaliwa ni siku ambayo imebebeshwa kitu cha kufanya, au inajibu swali fulani, au inajibu hitaji fulani, au inajibu mahitaji ya eneo fulani. Kinaanzishwa kiwanda, inaanzishwa kampuni. Kanisa linapoanza, kumbuka siku iliyozaliwa. Hiyo ni siku muhimu sana, siku iliyoanza. Bwana Yesu asifiwe.
Chochote kile ambacho kina mwanzo, uwe na uhakika kilianza ndani ya Yesu aliye Alfa. Na kwa sababu hiyo Mungu aliweka kitu ndani. Na ndio maana kule mbinguni walipokuwa wanaachilia mtu aje duniani, hakuna mtu aliyeletwa hana kazi. Hayupo. Kwenye plani ya Mungu hakuna kitu kinaitwa unemployment. Hakipo. Lakini tunaona kuna watu hawana kazi. Sio kwamba kazi zao hazipo, ila hawajui kuconnect na kile Mungu alichopanga kwa ajili yao. Ndio maana nasisitiza kujua juu ya siku yako. Angalia jambo la pili ambalo nataka uliangalie hapa, nalo ni hili: kuiamini mamlaka ya Mungu. Kuiamini mamlaka ya Mungu hakutoshi bila ya kuamini neno la mamlaka hii. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 13 tunaangalia hili jambo la pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile Mathayo 8 ule mstari wa 5 mpaka wa 13, ukipata nafasi nimekuwa nikiirudia mara kwa mara, lakini inazungumza wakati Yesu ameingia Kapernaumu, akaja akida mmoja akimuona akiwa na tatizo la mtumishi wake ambaye alikuwa anaumwa, alikuwa amepooza, na haja aliyokuwa nayo ya kutafuta uponyaji kwa ajili yake. Na Yesu akamjibu akamwambia, nitakuja nimponye. Na yule akida akakataa, akasema, sistahili wewe kuingia katika nyumba yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Alafu anaeleza sababu kwa nini. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Nikimwambia askari huyu nenda, anaenda; rudi, anarudi. Na mtumwa hivyo hivyo, nikimwambia kitu cha kufanya anafanya. Kwa lugha nyingine alikuwa anamwambia Yesu, ile tu kwamba nimesema sema neno, haina maana tu ninaamini neno peke yake, ninaamini mamlaka inayosema hilo neno, kwa sababu na mimi niko chini ya mamlaka. Mamlaka lazima iende pamoja na neno, kama kuna kuamuru, kama kuna kuelekeza, kama kuna kuagiza. Mamlaka inakuwa na neno na mipaka yake ya kitu ambacho natakiwa kuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini mamlaka na usiamini neno lake, hutapokea moyoni mwako lile lililosemwa na mamlaka. Unasema unajuaje? Cheki akida aliposema namna hiyo, Yesu alisema sijawahi kuona imani namna hii. Na akamwambia na iwe kwako kama ulivyoamini. Na maandiko yanatuambia yule mgonjwa akapona saa ile. Kwenye lile neno alilosema lilikuwa limebeba uponyaji. Na kwa sababu alikuwa anaamini mamlaka pamoja na neno linalotoka kwenye mamlaka, inamaanisha alipokea kilichoko ndani ya neno. Neno ni kibebeo. Ni kibebeo. Neno la wokovu limebeba wokovu. Neno la furaha limebeba furaha. Neno la huzuni limebeba huzuni. Unapopokea neno, unapokea kilichoko ndani yake. Lakini kama huamini, maana hauko tayari kukipokea. Na kama hauko tayari kukipokea, hauko tayari kufuata maelekezo yaliyoko ndani yake. Ukisoma kile kitabu cha Marko, ile sura ya kwanza, ule mstari wa 21 mpaka wa 23, jinsi wale waliokuwa wametumwa kwenda kumchunguza Yesu, jinsi anavyofanya kazi yake na maneno anayosema. Biblia inasema hivi: walipofika Kitu kilichowashangaza ni jinsi alivyokuwa anaongea, alichokuwa anaongea. Biblia inasema alikuwa anaongea kama mtu mwenye amri, mwenye mamlaka, si kama waandishi wao. Tunaenda sawa, tunaenda sawa. Sasa unisikilize. Ile kwamba neno limekushangaza haina maana unaliamini. Ngoja nirudie kutoka upande huu. Nasema hivi, watu wengi sana wanashangazwa na neno la Mungu na mahubiri mbalimbali na mafundisho mbalimbali, lakini hawaamini kitu wanachokishangaa. Kwa usione tu watu wako excited wanaposikiliza neno, wanashangaa kile mafundisho yanatoka au mahubiri, uwe kanisani au kwenye redio, unasoma kitabu. Kushangaa hakutoshi. Lazima uende ngazi nyingine ya kuamini. Wale walioshangaa jinsi alivyokuwa anafundisha kama mtu mwenye amri, kitu kilichotokea waliondoka, lakini maandiko hayatuambii kama waliamini alichokuwa anasema. Kwa nini haisemwi alichokuwa anasema? Msisitizo ni alivyokuwa anasema. Kwa hiyo wanashangaa alivyokuwa anasema. Na kwa sababu hiyo ni rahisi sana, unaweza ukaingia kwenye ibada alafu ukashangaa yule mhubiri wa siku hiyo anachosema, alafu ukitoka ukaulizwa alikuwa anasema nini, utasema kilichokushangaza. Lakini umepata nini kwenye hicho kitu kilichokushangaza? Umepata kushangaa. Ukienda kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ule mstari wa 4 mpaka wa 7, wakati wakina Petro wamemsaidia yule mgonjwa aliyekuwa pale mlangoni, kwenye mlango wa hekalu, na akapona. Ilipofika yule mgonjwa amepona, kukataaruki, na kuhani mkuu akawa anaingiza ibada. Ikatolewa amri, hawa jamaa wawekwe jela kwanza, tuendelee na ibada. Wakawekwa jela wakina Petro. Ile sura ya 4 inatueleza jinsi ambavyo sasa kikao kinakaa kwa ajili ya kuwahukumu. Kasome Biblia yako. Kuhani mkuu aliuliza maswali mawili ndani ya moja. Aliuliza aina ya nguvu wanazotumia. Aliuliza wanafanya hicho kitu wanachofanya kwa jina la nani? Bwana Yesu asifiwe. Na aliuliza swali zuri sana. Si kila inayoonekana ni nguvu ya Mungu ni nguvu ya Mungu. Tuambie nyuma yake kuna mamlaka ipi? Walipokuwa wanauliza jina, walikuwa wanataka mamlaka. Yule kuhani mkuu alikuwa na hekima kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu asingetaka kupingana na kile ambacho kiko juu ya mamlaka yake. Alitaka kujua. Anawafahamu wale watu wanawasikia huku mtaani. Kitu kinachomsumbua ni kwamba katika hali ya maisha yao waliokuwa nayo, walikuwa wavuvi, walikuwa na maisha mengine. Ghafla saa hii kuna kitu kinafanyika kwenye maisha yao. Wanakaa wanazungumza, na aliona jinsi watu walivyookoka wengi. Biblia inatumia neno wakaamini wengi. Akauliza swali, kwa nguvu za nani na kwa jina la nani mmefanya haya? Biblia inasema Petro akijaa Roho Mtakatifu akamtambulisha Yesu. Okay, nitaka uone kitu gani? Kuhani mkuu aliogopa, hakutaka kupambana na mamlaka iliyoko juu yake. Sasa unisikilize, ile kwamba unaogopa neno haina maana unaliamini. Ile kwamba unamwogopa au unamheshimu anayesema haina maana unaamini anachosema. Unasema Mwakasege, kwa nini umetupeleka kote huko? Si unyooke tu. Nachotaka kusema hivi, Mungu akisema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Niambie kama unaamini huo mstari. Unamwamini Mungu aliyesema, lakini huo mstari inawezekana unaosoma mara kwa mara, unauamini kwa kiwango cha namna gani? Unaosoma unauacha, unaosoma unauacha, unaosoma unauacha. Hakuna namna ambavyo ukisoma kwenye Biblia na ikahuishwa imani ndani yako ukaacha kulifuatilia hilo neno, kwa sababu ukiacha kulifuatilia ndani yake hutapata maelekezo yaliyoko, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni maana yake inakuwekea ndani yako kitendo na maelekezo ambayo unatakiwa kufanya ili upate kile unachokitarajia ndani ya lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nijaribu hivi tena. Wale mliokoka mnajua ulikuwa unasoma Biblia lakini huamini kwamba kuokoka kupo. Na inawezekana ukana ukabisha muda mrefu, lakini siku moja Mungu akahuisha moyo wako ukaamini neno lile lile ambalo huko umelikataa. Ile kwamba hujaokoka haina maana huamini mamlaka ya Mungu. Biblia inasema hata shetani anaamini Mungu yuko, tena anatetemeka, lakini hafuati maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema imani isipokuwa na matendo imekufa, haizai. Tuangalie jambo la tatu, tuangalie jambo la tatu. Jambo la tatu ni hili: tumia neno la Mungu analokuamuru katika kuiamuru asubuhi yako. Maana yake usitumie neno lako. Kwa nini? Mamlaka ulio nayo sio ya kwako. Akida alisema niko chini ya mamlaka, na sisi tuko chini ya mamlaka. Tuna mamlaka ya aina tofauti tofauti tukiwa ndani ya Kristo. Mmoja wapo ni mamlaka juu ya nyakati. Wachache sana wanapata mafundisho ya kutosha juu ya mamlaka hii. Tutafundisha mamlaka juu ya pepo na unaona ikifanya kazi. Mamlaka juu ya magonjwa utaona ikifanya kazi. Lakini pia kuna mamlaka juu ya mifumo, si watu wengi sana wanajua. Tumeketishwa juu sana juu ya falme na sultani na enzi na kila jina litajwalo. Hiyo ni juu ya mifumo. Lakini pia kuna mamlaka tulio nayo juu ya nyakati. Ufunuo 1 mstari wa 5 mstari wa 8. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko, aliyekuweko, atakayekuja, Mwenyezi. Ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alafu hapo hapo kwenye mstari akishasema uweza wake juu ya nyakati na mahusiano yake, amezungumza juu ya uhusiano wake na umilele. Anapozungumza mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, anazungumza juu ya nyakati. Anapozungumza juu ya aliyekuweko, ambaye yuko, atakayekuja, anazungumza juu ya umilele. Kwa sababu mamlaka juu ya nyakati yanatoka kwenye umilele. Kwa sababu kabla hazijaumbwa nyakati kulikuwa na umilele. Kwa hiyo kuna mamlaka ndani ya umilele juu ya nyakati, kwa sababu zimeumbwa na umilele. Na sisi tunapookoka, uzima wa milele unawekwa ndani yetu. Na kazi mojawapo ya uzima wa milele ni kutusaidia kuwa na sauti juu ya nyakati, ili tuweze kutembea sawasawa na kile Mungu alichotupangia kwenye nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema juu ya kuamuru asubuhi yako, ni sehemu ya nyakati, ni sehemu ya wakati ambao Mungu ameuweka na amekupa. Sasa mara nyingi sana watu wakishapewa mamlaka Ya kuamuru. Anataka kuamuru chochote tu. No. Ndio maana Yesu alipoambiwa na shetani, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Hakuamuru. Kwa nini? Halikuwa agizo kutoka kwa Mungu. Hawezi kufuata agizo la shetani. Hakutumwa kufanya kazi ya shetani. Ametumwa kufanya kazi ya Mungu. Hafanyi bila kusikia baba yake anachosema na kifanyike. Na kwa sababu hiyo aliambiwa aamuru, na angeweza akabadilisha yale mawe kuwa mkate. Unasema najuaje? Alibadilisha maji yakawa divai. Kwa hiyo huo uwezo anao. Lakini kwa nini hakufuata hiyo amri? Shetani alikuwa anajua ana mamlaka, ana amri, ana uwezo, anaweza kautumia. Lakini hakutaka kukubaliana na lile jambo kwa sababu ya mahali lilipotokea. Biblia inasema yeye yuko chini ya mamlaka na sisi tuko chini ya mamlaka. Kama yeye hawezi akafanya lile liko nje ya mamlaka iliyompa nafasi ya kuja hapa, kwa nini sisi tufanye kilicho nje ya mamlaka ambayo Yesu ametupa? Kati ya matumizi mabaya ya mamlaka ni kufanya kitu ambacho mamlaka yako haikuruhusu kufanya. Na kiroho ni hivyo hivyo. Na kiroho ni hivyo hivyo. Okay, ngoja nijaribu hivi, utaelewa. Ukisoma Biblia alafu unaona jinsi ambavyo shetani anavyoivuruga dunia, alafu unasoma kile kitabu cha Ufunuo unagundua kwamba kuna siku malaika alikuja akamkamata shetani akamfungia kwenye shimo akaloku na mlango. Sasa angalia swali langu. Kama anaweza kumloku namna hiyo na kukawa shwari mjini, kwa nini asubiri kwenye Ufunuo? Kwa nini asimloku mwanzoni? Fikiri pamoja na mimi. Kwa sababu kama kuna uwezo wa kumfunga kwenye kitabu cha Ufunuo, kwa nini asimfunge kwenye kitabu cha Mwanzo? Sasa angalia walipokutana mapepo pamoja na Yesu alipoanza kutembea duniani. Yale mapepo yanasema, tunakujua wewe, u mwana wa Mungu, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu. Maana yake unataka kutumia mamlaka nje ya mamlaka uliyopewa. Tumepewa muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninakwambia kama unaiamuru asubuhi, inamaanisha kuna kitu Mungu ambacho anataka utumie kwenye maandiko kuiamuru asubuhi. La sivyo imani yako itakosa mahali pa kushika. Utakuwa na mamlaka na imani juu ya mamlaka ulio nayo, lakini hutakuwa na imani na neno unalolisema kama mamlaka itakuwa tayari kulisimamia. Kati ya jambo ambalo Mungu analifuatilia kila wakati ndani ya watu wake ni kukua katika yeye. Na katika kukua katika yeye anaachilia vitu hatua kwa hatua. Mara nyingi masomo kama haya si masomo tunayofundisha kwenye public. Tulikuwa tunafundisha waombaji tu wachache ambao wanaweza wakashika zamu zao wakaomba. Mungu anapoachilia kwa upe namna hii, wewe unanisikiliza Tabora, kuna wengine wananisikiliza Marekani, kuna wengine wanaonisikiliza Uingereza, saa hii kuna wengine wananisikiliza toka Iran, kuna wengine wanaonisikiliza toka Oman, kuna wanaonisikiliza toka Ubelgiji, kutoka Sweden, wako wanaonisikiliza toka Afghanistan, wako wanaonisikiliza kutoka Kenya, kutoka Kongo, kutoka Malawi, wako wanaonisikiliza kwenye mikoa hii, wapo. Kwa nini ameruhusu kitu kikatokea? Kwa sababu anahitaji watu wengi sana wapate haya maarifa, kwa sababu ya nyakati tunazopita katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Unaposoma kile kitabu cha Yeremia 1:12, Yeremia 1:12, Mungu anamuuliza Yeremia baada ya kumpa Ufahamu juu ya kitu alichomuitia na kitu cha kufanya. Akamuuliza, waona nini? Akajibu, naona ufito wa mlozi. Na Mungu akamwambia, umeona vema, lakini mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa lugha nyingine anamwambia, unataka nikuangalie? Angalia neno langu. Unataka nikuangalie? Tembea kwenye neno langu. Unataka nilifuatilie? Sema neno langu, sio la kwako. Kitabu kile cha Marko 16 mstari wa 20 inazungumza juu ya wale mitume walivyotoka kwenda kwenye kazi, wakatoka wakienda kote kote, Bwana akifanya kazi pamoja nao, akilithibitisha neno walilokuwa wanasema kwa ishara na miujiza. Kwa nini alikuwa analithibitisha? Ili ijulikane sio neno la mitume, ili ijulikane sio neno la watu, la Mungu. Na Mungu anakuwa yeye mwenyewe. Kasome Biblia yako kwenye huo mstari, akilithibitisha neno. Kwa hiyo ukisimama mahali Mungu afanye kitu, hakikisha unasema neno, unasimamia kwenye neno kwa imani. La sivyo yale unayoyasema ya kwako hawezi kuwathibitisha, kwa sababu sio ya kwake, hakukutuma. Lazima ujifunze kuimarisha mahusiano yako na Mungu yaendelee kukua. Unasema ni kwa nini? Kwa sababu katika masuala kama haya unahitaji kupata maelekezo kutoka kwa Mungu na uvuvio wa kukusaidia kujua ni mstari upi ambao anakupa kuisemesha leo yako. Ukifika kesho, ni neno lipi kwenye Biblia anataka uitumie kusemesha kesho yako? Ukifika wiki ijayo kwenye hiyo siku, Mungu anakupa neno gani ndani ya Biblia? Iko mistari mingi sana, nitakupa mifano michache na kitu gani cha kutumia ndani. Ukishafika mahali pa namna hiyo ndani yako, utasikia moyo ukidai uwe karibu na Mungu, uwe karibu naye. Sio tu kuwa karibu naye kwamba uko karibu naye, uwe karibu naye kiushirika, kwa kushirikiana. Kwenye Kiingereza inaita fellowship. Ukishirikiana na Mungu kwa karibu kila siku, ufahamu wako juu ya neno lake na anavyoongea utaongezeka. Unasema unajuaje? Hakuna mzazi hata mmoja anayefundisha mtoto wake kusikia sauti ya baba yake au sauti ya mamake. Hakuna hilo darasa. Halipo. Halipo. Kwa nini? Kwa sababu mtoto anasikia sauti na anaijua sauti ya mzazi wake kwa fellowship kadri anavyokaa. Na anapoilisikia sauti ile anasikia na mamlaka. Hujawahi kuwa na mtoto mdogo alafu kwa sababu ya shughuli ulizo nazo kuna mtu mwingine anamtunza, anakaa naye masaa 8 kwa siku. Wewe unakuja hata yale masaa machache ambayo uko pale, kuna vitu vingi sana vya pale nyumbani vinakukamata. Utakuja kugundua kuna lugha unaoongea mtoto hajui, lakini yule anayekaa naye na kumtunza akiongea mtoto anajua. Sio kwamba amemfundisha, fellowship. Kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3, Maombolezo 3, ule mstari wa 22 mpaka wa 24. Inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Ndani ya asubuhi yako kuna huruma za Bwana. Ndani ya asubuhi yako kuna rehema za Bwana. Ndani ya asubuhi yako kuna uaminifu wa Bwana. Ndani ya asubuhi yako kuna fungu lako kaweka ndani ya asubuhi. Na mwandishi anasema ndio maana nitakutumaini.
Kwa sababu nina vitu vyote hivi ambavyo umeviweka kwenye asubuhi yangu ni mpya kila siku asubuhi. Nilikwambia kitabu cha Zaburi 110 mstari wa 3, Biblia inasema tumbo la asubuhi ni tumbo la uzazi. Kwenye Kiingereza hatumii stomach, anatumia womb. Ukishajua kwamba ni tumbo la uzazi, ndio maana unaweza ukaelewa rehema zinakuwa mpya kila siku asubuhi, kwa sababu kuna kazi ambayo inafanyika kufyatua kila siku asubuhi. Huhitaji kutumia rehema za leo kwa ajili ya kesho. Ulizopewa leo ni za leo. Ni mpya kila siku asubuhi. Kwa nini ni mpya kila siku asubuhi? Ili ujifunze kuiamuru asubuhi yako kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa nini uamuru asubuhi? Kwa nini usiseme tu neno? Kwa sababu asubuhi imepewa nafasi ya kupokea neno, liwe zuri liwe baya. Kabla dhambi haijaingia lilikuwa limetengenezwa kwa ajili ya kupokea tu neno la Bwana. Lakini dhambi ilipoingia, nyakati shetani anazifuatilia, anatumbukiza vitu vya kwake. Yeye anaweka kama kiwanda, anaweka kama kiwanda, anaweka kama kiwanda, alafu kinatoa kile kilichowekwa kule ndani yake. Na ndio maana lazima uisemeshe asubuhi, lazima uyasemeshe mapambazuko, yakae kwenye nafasi yake, yajue nafasi yake kwako ni nini, yajue nafasi ya Mungu aliyoweka kwa ajili yako. Maana yake ni kwamba yameondoka kwenye nafasi, yanasaidia kitu kingine, yanasaidia waovu. Ukisoma mstari wa 13, wanaokuandama, wanaokutafuta, wanaokutengenezea mabaya, wanajua namna ya kuitumia asubuhi yako kwa ajili ya kukuvuruga siku nzima na kukutengenezea kitu ambacho hujajua. Ndio maana ninakwambia sema na kuiamuru asubuhi kwa kutumia neno ambalo Mungu amekupa kukujulisha ya kwamba ndani ya asubuhi yako kuna vitu gani ambavyo ukiiamuru asubuhi itasikiliza na inajua hii kitu kimetoka wapi. Kwa sababu unaweza ukasema alafu asubuhi ikasema kimetoka wapi. Sasa angalia, unahitaji kiasi gani huruma za Bwana, unahitaji kiasi gani rehema za Bwana, unahitaji kiasi gani uaminifu wa Bwana, unahitaji kiasi gani fungu ambalo Mungu amekuwekea ni la kwako, sio la watu, sio la sharing, ni la kwako. Kama unawasaidia watu wengine, omba kwa Mungu fungu lao, hilo ni la kwako kwa ajili ya kukusaidia kwenye siku yako. Limebeba msaada kwa ajili ya siku yako, ili uweze kutembea katika kile Mungu alichokikusudia. Haleluya, haleluya. Angalia mfano wa pili, kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18. Pata nafasi ya kusoma hiyo sura nzima, itakuwekea kitu kipya kabisa. Lakini ninachowinda ni habari ya nabii Eliya alipokutana na manabii wa Baali na kupambana nao juu ya msimamo walio nao. Alifikiri labda hawajaamua ya kutosha. Kwa hiyo akawaambia, kama Baali ndiyo Mungu, mfuateni yeye, na kama huyu Bwana ndiye Mungu, mfuateni yeye. Biblia inasema wakanyamaza, kwa sababu sio swali la kuuliza. Wale wako kwa Baali unawauliza kitu gani? Wameshaamua kukaa upande wa Baali, sio swala kwamba wako nusu nusu. Ndio maana walinyamaza. Walijua tu jamaa anaanzisha malumbano ya dini yasiyokuwa na sababu hapa, wakamsaidia tu hata yeye mwenyewe kwa kunyamaza. Alipogundua ya kwamba hilo swali lake halikuwa mahali pake, akasema tutoe sadaka na Mungu atakayejibu kwa moto na ndiye awe Mungu. Na wale wakasema hilo sawa. Kwa nini walisema sawa? Kwa sababu walimuona Mungu wao akijibu kwa moto. Unasema unajuaje? Ndio maana walikubali kuleta ng'ombe wote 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 wawili. Eliya hakuwa naye hata mmoja. Anasema mtakapoleta sadaka ya kwenu leteni na ya kwangu, alafu mtaanza na nyinyi. Kwa nini walileta ya pili? Kwa sababu walijua haitakufa, Mungu wa kwao atajibu mapema na mechi itakuwa imeisha. Kasoma Biblia yako. Walianza asubuhi, wale wa upande ule mwingine wa Baali walianza asubuhi. Kwa hiyo uliyepita darasa la asubuhi unaelewa maana yake ni walianza asubuhi.
Wakafika adhuhuri. Adhuhuri ni saa 6 mchana, wakihangaika. Na Elia akawa anaendelea kuwashabikia, sema msiache, inawezekana amesafiri kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona zamu yao Mungu wao amenyamaza, ikaingia zamu yake. Na maandiko yanasema hivi, daka vizuri. Yanasema hivi, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Pale palikuwa ni mlimani Karmeli. Kwa nyinyi mlioenda Israeli mnajua Karmeli ni mbali na Yerusalemu. Madhabahu ilikuwa Yerusalemu, lakini anazungumza juu ya Karmeli walipokuwa. Kwa hiyo hakuwa anazungumza madhabahu physical, yani mahali ambapo pamejengwa. Alikuwa anazungumza juu ya madhabahu ndani ya mioyo yao, ambayo Mungu amepoteza nafasi ndani ya mioyo ya wale watu. Akatengeneza alichotengeneza. Sasa mimi nataka ufuatilie. Biblia inasema hivi, ilipofika wakati wa dhabihu ya jioni, kasoma Biblia yako. Ilipofika wakati wa dhabihu ya jioni, ile baada wameshindwa hapa katikati hapa, huu mchana wote huu wanakimbizana naye, wanakimbizana naye, wamefika mahali wamekwama. Akatayarisha alichotayarisha, na wakawa wanamsaidia, leteni mapipa ya maji, wanaenda kuchota. Sina kuni, nileteni kuni, wanaleta. Jamani, mna mawe 12 hapa, sema tunayo. Wakamsaidia kwa sababu alienda kupata wapi? Kaangalie kilichotokea. Akasubiri jioni. Sasa jioni ni lango la usiku. Akaachilia sadaka yake saa hiyo, lakini hakuiacha iende kimya kimya. Angalia maombi aliyoomba, na ijulikane leo ya kwamba wewe. Sasa kasoma vizuri, hakuwa anazungumza na Mungu, alikuwa anazungumza na leo. Kasoma Biblia yako, inasema hivi, na ijulikane leo, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu juu ya Israeli. Sikiliza, Waisraeli wanamtaka hawamtaki, bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Uwe unamtaka humtaki, huwezi kubadilisha position ya Mungu na nafasi ya Mungu aliyonayo. Ni Mungu. Umpunguzi kitu, umpunguzi tone. Kwa hiyo si swala tu la kumwambia Mungu ajidhihirishe, ajulikane. No. Ni kitu cha kusemesha siku ambayo ilifunga mlango mioyo ya hao watu wasipate nafasi ya kuona Mungu akifanya kitu ndani yao kwa ajili ya maisha yao. Anazungumza na leo. Anapozungumza na leo, kama umeenda kwenye darasa vizuri, kwa nini aingilie jioni wakati anazungumza na leo? Lile ni lango linafuatilia vile vitu vinavyofanyika usiku na waovu na wale ambao wanaendelea kufanya kitu kwa ajili ya wana wa Israeli wasiendelee kumwamini Mungu wao. Wanafanya usiku kufuatana na maandiko. Kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa 1 unaweza kusoma. Kama ulikuweko jana, nilizungumza juu ya Kutoka 12. Kwa nini Mungu alitaka sadaka ichinjwe jioni, lakini anataka usiku wa manane? Kasoma habari za akina Paulo na Sila walipokuwa gerezani, wamefungwa, walianza kuimba na kumsifu Mungu. Biblia inasema usiku wa manane. Kwa nini Mungu asubiri usiku wa manane? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikwambia ndio maana saa nyingine unasikia msukumo ndani yako wa kutoa sadaka inapofika msimu mpya au kipindi kipya. Anapozungumza Elia katika kitu alichokuwa anazungumza, hakuwa anazungumza leo kama leo tunavyoifahamu, alikuwa anazungumza leo kama kipindi.
Ngoja niseme neno hapa, takusaidia. Unafikiri ni kwa nini ghafla sasa hivi imeongezeka sana? Ilianza kidogo kidogo. Kwa nini makanisa mengi sana yanasisitiza maombi ya asubuhi na ya jioni? Kuna morning glory, kuna evening glory. Wewe unafikiri kimetoka wapi? Kwa nini zamani hakikuwepo? Msisitizo huo ni nini? Ghafla watu wanakatisha usingizi wao, wanaenda asubuhi kumsifu Mungu wao na kumsikiliza neno alilonalo, kukaa kwenye maombi. Jioni wakitoka kwenye shughuli zao wanaenda kwenye makanisa yao kwa ajili ya evening glory. Unafikiri ni kitu gani? Ni kwa sababu Mungu anatengeneza watu ambao watashikilia malango ya asubuhi, watashikilia na malango ya jioni, ili Mungu aweze kupitisha kitu kile anachotaka kupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kutengeneza kipindi na kipindi ambacho Mungu anataka kujulikana. Mungu anapotaka kujulikana, anataka kujulikana kwanza kutoka kwenye ngazi ya mtu mmoja mmoja ndani, alafu ndipo aende katika ngazi kubwa. Lakini mtu mmoja akimpata, hata kama wengine hawataki, akimpata huyo mmoja, amepata kitu kikubwa, amepata mtaji mahali pa kuweka mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye ule mstari anazungumza kitu kingine, na ijulikane leo ya kwamba nimefanya haya yote kwa neno lako. Kwa nini? Wajue mamlaka aliyonayo. Yuko chini ya mamlaka, hasemi tu cha kwake. Haamki tu akajikurupusha kusema tu kwa sababu ana watu wa kuongea nao, lakini amepewa kitu cha kusema nao, neno la wakati la kuwasaidia. Na ijulikane leo kwamba kuna uhusiano wa neno ninalosema na wakati tulionao. Ndio kitu alichokuwa anawaambia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na kutambuliwa kwako, na kutambuliwa na Mungu wako, kutambuliwa heshima ya neno kwenye maisha yako, kama unasumbuliwa na kuona watu mioyo yao haimgeukii Mungu, unahitaji kujifunza kuomba maombi ya Eliya, kwa sababu Mungu ataingilia kati kwenye siku ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili ya wewe kutambulikana na Mungu wako kutambulikana. Biblia inasema ushuhuda wa Yesu utashuhudiwa katika majira yake. Kuna majira ya kushuhudia habari za Yesu. Sio kwa sababu kila wakati huwezi kushuhudia, lakini Mungu anajua ni kwa nini Paulo, pamoja na kwamba alimpanga kuwa ni mtumishi wake tangu tumboni mwa mama yake, lakini Biblia inasema majira yalipowadia, nyakati ambazo Mungu alikuwa amezikusudia, akamdhihirisha mwanake ndani yake. Karabashako. Nisijajua kwa upande wako, Mungu anataka ukiwa mahali ulipo, sio tu wewe ujulikane, lakini na yeye ajulikane. Muda wa kumficha Mungu wako mfukoni umeisha. Ijulikane unafanya kazi chini ya msaada upi. Wasifikiri unafanya kazi vizuri kwa sababu tu ya cheti ulicho nacho. Wengi walikuja kwenye interview na vyeti vizuri kuliko wewe, lakini neema ya Bwana na kibali cha Bwana kilikuwa juu yako, ukapata hiyo nafasi. Wakina Daniel na wakina Shadrach na Abednego walikuwa kwenye darasa lile lile ambalo wengine walikuwa yako. Usije ukafikiri kwamba walikuwa hawakusoma, walisoma miaka mitatu. Usije ukafikiri waliferi tu kwa sababu ya kuferi. Hapana, neema ya Bwana ilikuwa juu yao kwa sababu ya nyakati. Nyakati zilikuwa inadai watu wa aina ya kina Daniel, ya kina Shadrach, ya kina Abednego na Meshach, ili wakakae karibu na mfalme kwa ajili ya kuhakikisha kutafsiri Mungu anachosema kwa ajili ya nyakati.